Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika hapa. Hakikisha kwamba mpenzi mtazamaji unasambaza kanda zetu kuelekea kwa watu wengi waweze kupata taarifa hizi. Taarifa ambazo nimeweza kuzipokea sasa hivi mwendo wa saa 5:06 usiku siku ya Jumapili tarehe 23 Novemba mwaka 2025 zinaeleza kwamba Marekani, Umoja wa Kimataifa pamoja na mashirika mengine duniani yamekata pesa za misaada ambayo wamekuwa wakituma kuelekea kwa taifa la Tanzania ili kuweza kufanya shughuli mbalimbali, na kitu ambacho kimesababisha Marekani, Umoja wa Kimataifa pamoja na mashirika ya kutoa misaada duniani kusitisha hela ambazo huwa wanazituma kuelekea Marekani kwa kila mwaka ni kutokana na uchaguzi ambao ulikumbwa na kitu ambacho kinaitwa mauaji ya kimbari. Japo serikali ya Mama Samia Suluhu imeweza kusema kwamba taarifa ambazo zimekuwa zikiundwa zikionyesha kwamba wananchi waliaga dunia wengi sana Tanzania, eti kwamba ni za uongo. Yule mwenye aliweza kuyazungumza hayo ni msemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa, ambaye aliweza kutupilia mbali ripoti ambayo iliandaliwa na kuhakikiwa na kituo cha CNN na mtangazaji wake ambaye ni Larry Madowo. Jinsi ambavyo unaona hapo mpenzi mtazamaji, unaona hapa huyu kiongozi wa Chadema akachapisha hivi: tuliwaambia mkashupaza shingo. Tuliwaambia mkashupaza shingo, haya sasa. Alafu ujumbe wenyewe hapo chini ulikuwa ni kwamba USA, UN and international aid programs cut aid to Tanzania following expose on election killings. Unasikia ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka wamesitisha hela zao ambazo huwa wanazituma kuelekea Tanzania? Ni kutokana na ripoti ambayo wanahabari tumekuwa tukiziangazia hapa, ambazo zinaonyesha Watanzania wakiwa wameuawa wengi. Ni nguvu zetu ambazo tumekuwa tukiziweka ili kuweza kuhakikisha kwamba Samia Suluhu anachukuliwa hatua. Hasa ripoti ambayo iliweza kuandaliwa na kituo cha CNN imeweza kufanya sasa Marekani, Umoja wa Kimataifa pamoja na mashirika ya kusaidia kuweza kukatisha misaada yao. Kuna wale ambao wataniweza kuniuliza, kuna wale ambao mtaweza kuniuliza, je, hizi hela huwa zinakuja Tanzania kufanya nini? Jinsi ambavyo mnajua mataifa ya Afrika ni mataifa ambayo tunategemea misaada pamoja na kodi ili pamoja na mikopo ili serikali iweze kuendesha shughuli zake za kawaida. Unapata kwamba mataifa ya nchi za kigeni kuna yale ambayo yanaweza yakathamini ujengwaji wa barabara kama Msamaria mwema. Kuna yule ambaye anaweza akatoa michango aweze kujenga kiwanda kama kiwanda cha saruji au kiwanda chochote kile. Kuna wale wawekezaji ambao wanaweza wakakuja wakawezeka kwenye taifa lako. Sasa kuna zile pesa ambazo unakuta kwamba zinatolewa kama kutoka Marekani kuja Tanzania ziweze kununua kama ni dawa. Marekani inasaidia sana, Umoja wa Kimataifa unasaidia sana, Hata Kenya inasaidiwa, hata Kenya inasaidiwa. Hakuna taifa ambalo kwa Afrika Mashariki au Afrika halisaidiwi. Uliza mfano pesa ambazo zinanunua madawa ya kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi katika bara la Afrika ni Marekani inatoa. Mliona mwezi wa 5 hapo Donald Trump aliweza kukata ule msaada, mataifa mengi sana yakaathirika. Wagonjwa wakajitokeza wakasema kwamba jamani, mbona mnasimamisha hizo pesa? Kwa sababu hizo pesa ndizo zilikuwa zinachangia. Unapata kwamba madawa yananunuliwa alafu yanapeanwa kuelekea kwa wananchi free of charge, yani bila kuitisha chochote. Sasa pesa kama hizi ambazo huwa zinatoka kwenye mashirika mbalimbali ya kitaifa kuelekea Tanzania, maybe kwenda kujenga madarasa, kujenga kiwanda, kujenga barabara, kununua madawa, kununua vitabu na kuweza kufanya mambo mengi, ndizo zimeweza kusimamishwa. Umeona Marekani ni taifa ambalo linatetea haki za kibinadamu sana. Marekani kwa kutetea haki za kibinadamu wako mbele. Umoja wa Kimataifa kwa kutetea haki za kibinadamu wako mbele sana. Na haya mataifa kutoka rubaa za kitaifa, mfano kutoka European Parliament, yote yanatetea haki za kibinadamu. Na ndio maana unaona wameondoa msaada wao kuelekea Tanzania. Kwa nini wameweza kuondoa, mpenzi mtazamaji? Ni kwa sababu wameona kwamba msaada wao ambao wanautoa kuelekea Tanzania hauwafikii wananchi, bali ule msaada unatumika kuweza kununua silaha ambazo zinawaangamiza wananchi. Na cha kushangaza, unajua mpenzi mtazamaji, wananchi ambao wameweza kuuawa na wale ambao waliweza kuuawa Tanzania hawakukuwa na hatia. Walikuwa wanahitaji tu haki yao iweze kutendeka. Jamani, walikuwa wanahitaji haki yao iweze kufanyika, reform ziweze kuundwa, ili uchaguzi uweze kuandaliwa. Mfano, ukiweza kuangalia Tanzania kuna katiba ambayo ni mbaya sana. Si yote, but kuna katiba ambayo ni mbaya. Inasema eti mwenyekiti wa tume ya INEC ya uchaguzi Tanzania akitangaza matokeo na aweze kusema kwamba Bwana Ezra ndiye ameweza kuibuka mshindi, yule mwenye tulikuwa tunagombea na yeye, mwenye tulikuwa tunatoana kijasho, hawezi akaelekea mahakamani aweze kupinga yale matokeo. So wananchi wa Tanzania walikuwa wanataka kuweza kubadilisha baadhi ya vipengele kwa katiba ili katiba mpya iweze kuundwa, lakini Samia akakataa, kilichowafanya Watanzania wema wakaandamana, lakini kwa bahati mbaya Samia Suluhu akaweza kuwaua. Sasa baada ya CNN kuweza kutoa tangazo na kueleza kwamba kuna makaburi ya pamoja mahala ambapo ndugu zetu wameweza kuzikwa kwenye kaburi la pamoja upande wa Kondo Kunduchi au Kundu Kunduchi. Sasa mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu yameweza kusimamisha misaada yao kuelekea Tanzania. Kwa nini hawataki kutoa misaada yao kuelekea Tanzania kipindi ambapo wananchi wanauawa? Mfano, pesa nyingi ambazo huwa sometimes zinatoka kwenye haya mataifa ya nchi za kigeni ni kuletwa ili kuweza kupiga jeki, tunaweza tukasema kwamba mwendelezo wa kutetea haki za kibinadamu, kulipa wafanyakazi wale ambao wanatetea haki za kibinadamu. Sasa unapata kwamba haya mataifa yanaona kwamba wanaharibu pesa zao kutuma kuelekea kwa taifa ambalo badala ya kuweza kuchunga wananchi wake wanaangamiza wananchi wake. Kwa hivyo ni mengi ambayo yataenda kufuata, mpenzi mtazamaji. Hata Samia huenda akawekewa hata vikwazo vya kutosafiri. Ndiyo, huenda akawekewa vikwazo vya kutosafiri. Lakini sasa unaona serikali ya Samia, ripoti kama hizi zikitolewa, wanasema kwamba wale ambao hawaitakii Tanzania mema ndio wanaonyesha onyesha taarifa za kuzua taharuki. Za kuzua taharuki kipindi ambapo ndugu zetu wameaga dunia.
Kwani wanatuambia sijui maendeleo fulani, maendeleo fulani, maendeleo fulani. Hayo maendeleo na uhai wa binadamu ni gani bora? Uhai ni bora. Hakuna haja waweza kupumbaza wananchi wa Tanzania na viji maendeleo ambavyo vilifanywa na Magufuli wakisema kwamba sijui tunawaonea gere. Mimi hata sioni, sina wivu yoyote. Mimi kitu ambacho ninataka kuhakikisha ni kwamba maslahi, haki za kibinadamu Tanzania zimeweza kuangaziwa. Tutazidi kuangazia habari hizi mpaka Samia aweze kuchukuliwa hatua. Wazo lako ni lipi?